Kwa Rais William Ruto kuwahamisha kazi waziri wa kawi Opiyo Wandayi na waziri wa biashara Lee Kinyanjui kutokana na utata unaohusiana na uagizaji wa mafuta duni. Wanaharakati wa kundi la Mtetezi wakizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi wamewataka maafisa hao wawili kujiuzulu kwa muda, wakielezea kuwa kuendelea kwao afisini kunaiweka ama kunaliweka taifa katika njia panda kiuchumi. Wanaharakati hao pia wamekashifu wahuni walioshambulia baada ya kutoa shinikizo hilo.
Within those 48 hours, kama hautakuwa umeresign, itabidi tumeonana na wewe na umeonana na wananchi. Tulikuwa tupeleke petition parliament. Right now we will not take it to parliament. We will take it to your office and you will have to resign. Na hatutatoka hapo kama huja resign. Let me speak to Mr. President Dr. William Samoei Ruto. Today it's a very important day to us and we are communicating with you directly. Hii kasumba ya serikali ni yetu, kwa sababu hao goons wakipigana, wamepigana wakisema serikali ni yetu. This country belongs to all of us.
We have had enough, Mr. Ruto. I think it's about time you and your government resign because you've realized this thing will go on and on and on and on, especially when you are in power. If Ruto reined in on his boys, pale cabinet, we will not have the same problems we have right here. Opiyo Wandayi must resign. Lee Kinyanjui must resign. The KEBS managing director must resign.
He and all the parastatals, because of love of money, they decided to import the fuel to use the Kenyan car as a checking tool for counterfeit products. He is sending goons to beat our people, our media people, steal from them and telling us that the government is theirs. As we are asking, and everybody who is every Kenyan, that so long as we continue with this culture, we'll sink this nation.
Kwingineko.